Yes, karibu mwanamichezo. Ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ambayo ilikaa Februari 14 kupitia matukio mbalimbali ambayo yalijitokeza kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC, Young Africa dhidi ya Kagera Sugar, Yanga dhidi ya Dodoma, Yanga dhidi ya Mashujaa, lakini pia Simba dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Geita Gold, na waliohusika kukutwa na hatia wamepewa adhabu kama inavyostahili. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema tunakubaliana ya kwamba Obrey Chola Chirwa hakuwa offside, hivyo bao lake lilipaswa kusimama. Kadi ya pili ya njano ya Hamisi Mayombe ambayo imezalisha kadi nyekundu imefutwa kwa msingi kwamba aliushika mpira baada ya kusukumwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo kama Hamisi Mayombe alisukuma, maana yake ilipaswa kuwa penati. Hivyo mechi dhidi ya Kagera Sugar ilitakiwa kumalizika 1-0. Mechi dhidi ya Tanzania Prison ilitakiwa kumalizika 1-1. Maana yake kwenye msimamo wa ligi kuu Young Africa wanatakiwa kuwa na pointi 36 sawa na Simba Sports Club wenye pointi 36, yaani 40 utoa 4 zitabaki 36. Baada ya mchezo wa Young Africa ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana, lakini Obrey Chirwa Chirwa alifunga bao ambalo mwamuzi alikataa kwamba yuko offside, lakini TFF baada ya kupitia bodi yake ya ligi kuu makosa ambayo yalionekana, huku Bakari Nondo Mwamnyeto tukio la kumsukuma Hamisi Mayombe na kuvutiwa kadi ya njano, hiyo kadi ambayo ilikuwa inapelekea penati kwa Young Africa. Kwa hiyo basi mzee wa Jambia anasema mchezo wa Young Africa dhidi ya Kagera Sugar ulitakiwa kumalizika kwa wananchi kupoteza kwa bao 1-0, na hivyo alama ambazo walizonazo hawakustahili. Lakini pia kwenye mchezo ambao Tanzania Prison walishinda bao 2-1, mchezo ulitakiwa kumalizika kwa bao 1-1, hivyo basi walipaswa kupata alama moja, wapaswa kuwa na alama 36 hadi hivi sasa. Kumbuka ya kwamba tayari duru ya kwanza ya mzunguko wa kwanza umemalizika na Yanga wanaongoza msimamo wakiwa na pointi 40 katika michezo 15 waliocheza.